Mguuni mwanafunzi mwenza siku ya Sabasaba. Kulingana na wanafunzi hao, ni majibu ya polisi kutoa usalama, ni wajibu kunradhi wa polisi kutoa usalama, bali si kutumia risasi kuwaua raia. Aidha, wameitaka serikali kuchukulia afisa husika hatua ili mwathiriwa Brian Odhiambo apate haki ya kisheria.
So yesterday I was shot on my left leg. Yeah, we were just with my friend huko kando ya barabara. So that is where the bullet met me. Hiyo risasi ilipasua bones hapo katikati, ilikuwa imetawanyika hivi, so ni maumivu tu.
The government should take responsibility of the injuries sustained by Brian Odhiambo, our student. Secondly, that justice should be given to Brian Odhiambo and the many other comrades who have been killed and those who have been injured during the peaceful protests that have been going on.
If they proceed with this thing, as the University of Nairobi students, we are coming out that we want justice for Odhiambo. We are not leaving this hospital until they bring to accountability who are these people who shot Brian Odhiambo and why.
Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya maandamano ya siku ya Sabasaba, hebu kidogo tuangazie.